Ahlan wa sahlan, ahlan bikum, ahla bika, ahla biki, shukran jazilan. Leo hii tutatazama matendo ama vitenzi vinavyopatikana katika Quran Tukufu, Al-Karim Quran, kwa sababu tunapotaka kujifunza lugha ya Kiarabu ni vizuri pia tuwe na mawanda mapana. Ahlan wa sahlan, subscribe. Kwenye Qur'ani Tukufu tumekusanya zaidi ya matendo ama vitenzi ama verbs zaidi ya 500, lakini leo hii tutaona vitenzi vichache karibu kama 20. Kitenzi cha kwanza tunachokutana nacho katika Qur'ani Tukufu ni kala. Kala, kala maana yake kusema, to say. Kala, kusema, to say, kala. Alafu kitenzi cha pili tunakutana na kana. Kana, hicho kitenzi maana yake ni kuwa au to be, to be au kuwa au alikuwa. Kitenzi cha tatu tunasema amana. Amana, amana, kuna ain, amana. Aha, amana unaivuta. Amana maana yake ni kuamini. Amana, kuamini, to believe, kuamini, to believe, amana, to believe, to believe, amana ndio amana, kuamini, kuamini. Kitendo kingine ni alima. Alima, alima maana yake I know au nafahamu au najua, alima. Kitenzi cha tano ni jaala, to make. Jaala, jaala to make au kutengeneza. Jaala to make au kutengeneza kitu, jaala. Neno jingine ni kafara. Kafara, kafara maana yake ni kutoamini, kutoamini. Kafara, not to believe, not to believe. Kafala, kafara, not to believe. Jingine neno ni jaa. Jaa, to come, kuja. Jaa Kiarabu hicho, jaa neno la Kiarabu ambayo ni vitenzi vinavyokutwa katika Qur'ani Tukufu. Aha. Kitenzi kingine ni amila. Amila, to do. Amila, to do au kutengeneza, kufanya. Amila, amila, to do au to work, kufanya kazi au kufanya kitu fulani. Neno jingine ni ata, to give. Ata, okay, ata, ata ma, to give. Ata, kutoa, to give au kutoa. Ata. Kitenzi cha 10 ni ra. Ra, ra, to see. Ra, ra, to see. Ra, ra, to see. Kitenzi kingine tumesema ra ni kuona, ambayo ndio to see. Kitenzi kingine ni ata. Ata tumeona ni to come au to bring. Ata, ata, to bring au to come. Kingine kitenzi ni saa. Saa, to wish au to, yeah, to will au to or to wish. Saa, kukutakia mema au kukutakia kila jema. Saa, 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 kukutakia kila jema au to wish you all the best. Jina lingine ni kalaka, to create. Kalaka, kalaka, kutengeneza au kuunda. Kalaka, kalaka, kutengeneza au kuunda. To make, kalaka. Neno jingine ni anzala. Anzala, anzala, Anzala. Anzala maana yake to send down au to reveal. To send down or to reveal. Anzala, kufunua au kufichua kitu. Anzala wa anzala. Anzala to remove something, to send something or to reveal. Anzala. Nyingine kitenzi ni kadaba. Kadaba. Kadaba maana yake to deny au to reject. To deny, kukataa au kutokubali. Kadaba. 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 Kitenzi kingine ni da. I to call au to invite au to pray. Da. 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 Kweli pas da. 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 To pray au to invite or to call. Ndio maana tunapata adhana. Adhana. Adhana, ile sala, adhana, ule mwito adhana. Kwa hiyo da inatoka da, da, adhana. Kuita au kualika au kusali. Adhana. Adhini. Anayeita anaitwa adhini, anayeita watu wakasali. Neno jingine ni ataka. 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 Ataka ni to be righteous au to fear Allah, kumwogopa Mungu au kuwa mtu mwema. Neno jingine ni hada. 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 Hada maanake to guide. Hada. Hada. Hada, to guide au kukulinda. Hada. Hada. Nafikiri hapa ndio maana tunapata neno la Kiswahili, mbona unanihadaa? Mbona unanihadaa? Yaani kukuhadaa ni kama vile kukufatafata vile. Mbona unanihadaa bwana? We vipi? Mbona unanihadaa? Unanihadaa. Unaona, mbona unanihadaa? Manake kama unanifatafata. Sasa hadaa kwa Kiarabu manake ni kuguide, to guide, kama kunilinda au kunifuatilia fuatilia au kumfuatilia mtu. Kitenzi kingine ni arada. Arada, to intend or to desire, to want or to wish. Kwa hiyo to intend, kudhamiria. Arada, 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 to intend, kudhamiria, to desire au kutaka, or to want, kuhitaji tuseme, au kudhamiria kwa ujumla. Kuna kitenzi kingine namba 10 na namba 20 ni tub, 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 kama tub, to fall, tub, taba, taba, taba. Hapa unasema altab, sema tabai, taba, atabaya, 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 zinakuwa ziko hivi kama vitenzi vyenyewe viko hapa vina sasa vinakuwa ni vidogo vimaandishi, lakini basi atabaya, atabaya, atabaya kama to fall, to fall. Hiyo ilikuwa namba 20. 21 ni arsala, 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 arsala ni kama risala, eh? Risala, risala. Unapoandika risala unakuwa unatuma ujumbe. Sasa risala ni kama arisala kwa Kiarabu ni kusema kutuma ujumbe, to send the message, ili mtu aisome. Arisala, arisala, ari haijakaa kama article, ni a r, arisala. Alafu namba 20 ni neno akada, to take or to seize, kuchukua au Kuahirisha, akada, tuseme kuahirisha, kuchukua ama kuachisha au kuzamisha kitu kama kilikuwepo unaamua kukifuta. Ahlan wa sahlan, marhaban jamian. Ana Buna Simoni fi alkanisati Kigoma, Tanzania. Kul kwais tamam. Ahlan wa sahlan jamian. Subscribe, subscribe.